But mimi mziki naendelea kujipanga na kazi ziko ndani sana. Sio hivi ninavyotembea na producers na nini, niko nao karibu sana. Kazi ziko ndani, naendelea kujipanga. Ikifika tu a moment is just a moment, na sio mbali, ni karibu. Tutapop, tutajikuta tunaenda masafa marefu.
Tutegemee mziki mpya, maana sasa hivi hapa nakuona upo na Genius Genius. So tutegemee dude mpya, dude jipya na Genius G as a producer.
Obvious huyo ni producer wangu, ni my brother, ni mtu ambaye nashirikiana naye kwenye mambo mengi. Kwa probably inaweza ikatokea nikafanya naye kazi yeye au watu wake wa karibu. Kama mi binafsi I feel okay kuja kufanya kazi na Jay Melody, na feel okay kuja kufanya kazi na Alikiba, Marioo. Kwa napokuwa na Jenny, I guess all of that will just come automatically.
So mashabiki zako tutegemee wimbo mpya kabla ya mwaka kuisha.
Obvious, hiyo ni lazima, tena kichupa na video kabisa. Video kizuri.
Katika swala zima la mahusiano, upo kwanza kwenye mahusiano?
Hiyo hata siwezi sema comment, naweza nikasema no comment.
Why? Akati Mary una mtoto?
Ah.
Una mtoto, mtoto lazima anatokana na mahusiano.
Sasa najikuta kwamba siwezi kuiweka wazi na mahusiano au sina kwa sababu it's not the right time.
Yeah, yani swali langu lilikuwa linataka liwe hivi. Career yako, mziki, movie, boyfriend au mtu ambaye upo naye katika mahusiano haimuathiri chochote au wewe haikuathiri chochote au haiathiri uhusiano wenu kati ya kazi na mahusiano?
Mimi nikiwa kwenye mahusiano au nisipokuwa kwenye mahusiano, nikiwa kwenye mahusiano namuelewesha mwanaume wangu kazi aielewe inayoifanya. Kwanza mwanaume ambaye kwanza utanikuta mimi niko naye na date naye anaelewa kazi inayoifanya. Lakini lazima aelewe kazi inayoifanya. Unaelewa? So sidhani kama nikishamuelewesha yeye itamuathiri kwa namna moja au nyingine. It's either anielewe au tushindwane iishie pale. Kwa sababu yeye kanikuta hii ni kazi yangu, hii ni kazi yangu. Ni sawa sawa sasa hivi umkute dokta afu umwambie dokta aache kazi ya udokta. Ni ngumu.
Yeah, lakini career zinatofautiana. By the way, wasanii wengi wanasifika kama labda kazi, unakutana na watu kama hivyo madirector, ma producers, mahusiano mengine yanaweza kuanzishwa nje. Msanii ni rahisi sana kuanzisha mahusiano kutokana na watu ambao wanakutana nao. Wengine wanaweza kuwa wasanii wakubwa zaidi, unajua wanawake alafu msichana mzuri. So hujawahi kuvunja uhusiano kutokana na career yako? Mahusiano yako yani hayajawahi kuvunjika kutokana na career yako?
Hapana, mimi nikiwa na mahusiano na waheshimu sana. Labda mwenzangu ndo aamini anachoambiwa na watu, alafu yeye ndo aichukulie hivyo na ndo mahusiano mimi na yeye atavunjikia hapo. Lakini mimi nikiwa na mahusiano na heshima. Inafika kipindi kwamba kwanza mimi huwezi ukanikuta nina date msanii mwenzangu. Hiyo ni moja.
Why? Hawana vigezo.
No, so yeah, okay. It's like this. Kama watu wanavyoogopa kwamba huyu akitoka ataenda na mwanamke huyu au akitoka huyu ataenda na mwanaume huyu. Vile vile hata mimi naogopa hivyo hivyo. Wote tunayasikia. Lakini mimi binafsi nishajua kwamba najiheshimu kwenye hayo maswala. Then I don't want kumuona bwana wangu awe msanii. I just want him to be my man, my man. Ibaki hivyo.
So mahusiano yapo hayapo?
Dada.
Okay, tunaona sasa hivi Bongo Movie inafanya vizuri katika kutoa movie, katika kutoa tamthilia zinazoendelea. So wewe kama Mary sasa hivi ambaye pia unafanya vizuri katika uwanja wa Bongo Movie, unaona kuna wasanii gani watano wasipokuwepo basi Bongo Movie sasa hivi inaweza kavunjika kabisa?
Mimi nampenda Gabo. Katika wasanii, right? Huyu anaitwa nani jamani? Nampenda hata Wema kwenye upande wa Bongo Movie. Napenda kazi ya anaitwa Black, wanamuita Black sijui.
Yeah.